إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Naam, taban tunaendelea na kitabu hiki Ash-Shama'il al-Muhammadiyya cha al-Imam Abu Isa al-Tirmidhi rahimahullah. Tuko katika mlango unazungumzia habari ya mavazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, babu ma jaa fi libasi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katika darasa lililopita tulisimamia hadithi ya Nqailata bin Makhrama radhiallahu anha qalat ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa alayhi asmalu mulayataini kanata biza'farani wa qad nafadtuhu, wa fil hadithi qissatun tawila. Tulisimamia hapa na tukasema kwamba hadithi hii ni hadithi dhaifun kama ambavyo ameidhofisha Al-Albani katika Mukhtasar Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. Kwa hiyo leo tunaondokea hadithi inayofuata hapo mbele ambayo kwa mujibu wa mlango huu itakuwa ni hadithi ya tatu kabla ya mwisho. An Ibn Abbas radhiallahu anhuma qal, kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bil bayadi min ath-thiyabi liyalbasaha ahyakum wakaffinu fiha mautakum fa innaha min khairi thiyabikum. Hadithi ambayo ni hasanun sahihi, akhrajahu Abu Daudi na Imam Tirmidhi, na ni hadithi ambayo vile vile ameisahihisha Al-Albani rahimahullahu katika Mukhtasar Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, akasema kwamba ni hadithi sahihun, hadithi ambayo haina mushkili wote juu ya usahihi wake. Naam, alaikum ni lazimianeni, lazimianeni kwa maana mjilazimu, bilbayadhi min athiyabi, kuvaa nguo nyeupe, bilbayadhi min athiyabi, kuvaa nguo nyeupe, liyalbasaha, wazivae hizo nguo nyeupe, ahyakum, wale walio hai wenu, ahyakum, walio hai wenu, wakafinu fiha, na wakafinieni, kwa maana mwavike sanda kwa hizo nguo nyeupe, mautakum, maiti zenu, wakafinu fiha, na wakafinieni, kwa maana wavisheni sanda kwa hizo nguo nyeupe, mautakum, yani maiti zenu. Fa innaha, hakika hizo nguo rangi nyeupe, min khairi thiyabikum, ni katika nguo zenu bora. Min khairi thiyabikum, ni katika nguo zenu bora.
Fa innaha, kwani hakika hizo nguo nyeupe, kuna nguo rangi nyekundu, kuna nguo rangi ya kijani, ya buluu, lakini hizi nyeupe anasema Mtume fa innaha min khairi thiyabikum, ni katika nguo zenu bora. Kwa hapa kuna ile kitu kinaitwa al-afdhaliya, yani ubora. Kwa hiyo ukivaa nguo ya kijani sawa, ukivaa nguo ya rangi ya bluu sawa, ukivaa nguo nyeusi sawa, lakini ukivaa nguo nyeupe naam. Hapa Wahindi wanasema tike, yani naam, hapo sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ndio nguo zenu bora. Ziko nyingine rangi nyingine, lakini hii nyeupe Mtume anasema fa innaha min khairi thiyabikum, kwani hakika hiyo nyeupe ni katika nguo zenu zilizokuwa bora. Na hadithi inayofuatia mbele ina maana sawa na hii ya mwanzo, kwa nitaziunganisha. Hadithi inayofuatia hapo mbele, an Samurata bin Jundub radhiallahu anhu qal, kutoka kwa Samurata bin Jundub radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, albisul bayad, vaeni nguo nyeupe. Albisu, vaeni albayad, yani nguo rangi nyeupe. Fa innaha, kwani hakika nguo za nyeupe ni athhar, ni nadhifu zaidi. Athhar ni nadhifu zaidi, na halafu wa atyab, na ni nzuri zaidi. Wakafinu fiha mautakum, na wakafinieni maiti zenu mkiwavisha sanda, msiwavite shanda kwa nguo za rangi nyingine zozote isipokuwa nguo nyeupe. Wakafinu mautakum. Wa an Samurata bin Jundub radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, albisul bayad, vaeni nguo nyeupe. Fa innaha athharu, kwa sababu nguo nyeupe ni nadhifu zaidi. Athhar wa atyabu, na ni nzuri zaidi. Kilugha ukifasiri maneno haya mawili athhar wa atyab, ukaenda kwa watu wa sarf, watu ambao wanayasarifisha maneno, yani ile structure kwamba neno hili likoje, wanasema kwamba neno hili, maneno haya mawili yakipimwa katika mizani ya kisarfu yanakuwa katika mizani ya af'ala, yani ni af'ala af'ala, yani athhar. Na mizani hii ya kisarfu, neno linopimika mizani ya af'al, basi inamaanisha kwamba ndiyo liko juu na hakutakuwa na kitu chengine zaidi ya hapo. Mfano ukisema Allahu akbar, Allahu akbar ala wazni af'al af'al, kwa akbar yani hakuna tena yani mwingine zaidi ya Allah katika ukubwa. Kwa hivyo athhar, yani kwa maana nguo nyeupe ni nadhifu zaidi, hakuna nguo nadhifu zaidi ya nyeupe. Wa atyab, na nguo nyeupe ni nzuri zaidi, ni nzuri mno. Hakuna mtu asiyekakwambia bwana nguo hii ni nzuri zaidi. Nguo nyeupe Mtume anasema ni atyab, ni nzuri zaidi kuliko nguo za rangi nyingine. Wakafinu fiha mautakum, na nguo nyeupe basi wakafinieni, kwa maana mwavike sanda maiti zenu. Hadithi hizi mbili zote zinalenga kitu kimoja, kwamba nguo nyeupe, yani nguo rangi nyeupe, zina ubora wake na zina umuhimu wake kwa Muislamu kuvaa. Tutaangalia baadhi ya shuruh za maulama kuhusu hadithi hizi ili tupate fawaidi. Tukianza na Jami' Shuruhu ya Ash-Shamail al-Muhammadiyya, wamejaribu kueleza mashekhe kuhusu masala hii nguo nyeupe, na kwa maana ya kilugha inakusudiwa nini. Naam, tunaanza na hadithi ya kwanza hii. Alaikum, anasema Bwana Mtume, lazimianeni bilbayadhi min athiyab, yani kuvaa nguo nyeupe. Ahlul ilm wanasema alaikum bilbayadhi ay alzamu lubs alabyad, alzamu ndio hiyo kwa Kiswahili lazimianeni. Kulazimiana kitu yani ina maana mtu katika hali ambayo piga ua, Lugha mitaani, piga ua, avae nguo nyeupe. Hii ni alzimu, sio kama nguo nyingine huna, unazo, lakini ile piga ua unavaa nguo nyeupe. Alzimu, unaikandamiza nafsi yako kwa nguo nyeupe. Kuna kanzu nzuri rangi ya blue, bana, nguo hiyo kanzu best kabisa quality, lakini bwana ache mvae nguo nyeupe. Sasa unalazimiana, si kitu chepesi. Ndio maana Mtume akasema alzimu, lazimianeni. Kwa maana mtu ina maana nafsi yake aisacrifice kwamba mimi ache nivae kanzu nyeupe, lakini ukiregezea kidogo, basi itakuwa kila siku unatoka kwenye blue unakuja kwenye kijani, unakuja kwenye njano, unakuja kwenye nyekundu ambayo ilikuwa inachanganya rangi nyingine, unakuja kwenye rangi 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 nyingine. Kwa hivyo kila siku unavaa kanzu za marangi rangi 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 rangi, lakini ukikandamiza nafsi yako, alzimu, lazimiana na albayadhi, naam, utakuwa unavaa nguo nyeupe wala huoni tatizo lolote. Kwa hiyo hadithi hii Mtume swalla salam anatufahamisha kwamba tulazimiane. Ukiregezea nafsi yako, ni kweli huwezi kuvaa nguo nyeupe ukajenga sababu chungu nzima. Unajua bwana, mimi manake kazi zangu hivi, we acha tu, yaani kanzu nyeupe mimi bwana, mashariki na magharibi. Unajua mimi nikitoka tu nyumbani manake mimi kazi zangu nikienda pale ofisini. Sasa inakuwa mpaka uhai wako unaisha, ukavai kwa nyeupe, unajaribu kujitengenezea yani sababu ambazo hazina msingi katika maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwingine anaweza kwambia, unajua bwana, kwani kuvaa nguo rangi ya bluu au kijani haramu? Anajitengenezea hoja kwamba asivae nguo nyeupe. Unamwambia sio haramu, haijakatazwa. Basi kama haijakatazwa basi sasa kuna tatizo gani nivae nguo nyeupe? Sasa watu wanajaribu kuyakwepa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vijisababu vidogo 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 vidogo. Mwingine anaweka, anajenga hoja, anakwambiaje? Unajua bwana, Imamu Shaukani kasema, Imamu Maliki kasema, mbona maneno bwana Mtume amenyooka haya, alaikum alaikum alaikum, lazimianeni. Wewe unaenda kumtafuta Imamu Shaukani, unaacha maneno ya bwana Mtume. Mwingine mpaka aende kwenye mtandao, ngoja kwanza, ngoja nimtafute yule shekhe yule, huyu hapa, huyu hapa, anasema kumbe hakuna tatizo lolote kuvaa nguo rangi nyingine, huyu hapa, huyu hapa. Yani watu siku hizi mitandao hati ndio inakuwa hoja, wanashindanisha na maneno ya Mtume. Kuko wapi bwana? Maneno ya Mtume amenyooka hivi, alaikum bilbayadhi, lazimianeni na kuvaa nguo nyeupe. Wanasema katika hadithi hii, liyalbasu ahyakum, wavae, yani wavae hizo nguo walio hai wenu, bimaana ya kwamba fayusannu labsuha wa yuhsan itharuha fi almahafil, yani walio hai mumana ni kwamba wewe uko hai na mimi niko hai, na uhai wa mtu ni zile harakati. Leo kenda huku, kenda huku, kenda huku, kenda huku. Kwa hivyo ile ukenda huku basi uko hai, vaa nguo nyeupe. Ukenda kule si kuna nini, kuna function hii, kuna function hii. Lakini maulama wame stick zaidi fil mahafil, katika mahfali, yani mkusanyiko wa watu, labda kuna special occasion, jambo maalum. Kwa hivyo vaeni nguo nyeupe, kwa maana nyinyi mlio hai mnapokwenda katika mambo haya. Mfano maulama wakasema kashuhudi aljumaa, unapokwenda kusali sala ya Ijumaa, mvaa nguo nyeupe. Liyalbasuha ahyakum, wavae walio hai wenu. Unapokwenda kusali Ijumaa, basi vaa nguo nyeupe. Yani siku zote katika wiki waogelea tu manguo ya marangi tofauti, mpaka si Ijumaa basi, hata Ijumaa inakushinda kuvaa kanzu nyeupe. Na wahudhur almasajid, na mnapohudhuria misikitini vaeni nguo nyeupe, kwamba mtu anakuwa na ile hali ambayo sawa, una harakati zako, lakini unajua kwamba sasa hivi swala ya dhuhuri inaingia, basi hemu nibadilishe nivae kanzu nyeupe kwa ajili ya kwenda kusali. Unapokuja msikitini vaa nguo nyeupe.
Haipendezi kwa Muislamu kuja msikitini kuswali amevaa manguo ambayo ya rangi tofauti. Sio kama haramu, watu wakachukulia kwamba tunaambua haramu. Ni kwamba ile afdhalia, yani ule ubora wa nguo ni kwamba unapokwenda msikitini basi nenda na nguo nyeupe wa hudhur, na vile vile unapokuja msikitini. Haiwezekani ndugu zangu Waislamu, mtu anakuja katika nyumba ya ibada kama hii anavaa nguo ambazo pengine zinatangaza kamari. Kavaa nguo mtu na imeandikwa hapa Mbet, mwingine si kavaa nguo si GSM. Sasa mtu anakuja, vipi wewe unatangaza kamari? Sasa unakuja msikitini na maguo ya upuzi. Wal majalis allati fiha madhannatu liqa'i almalaika, na vile vile mtu anatakiwa avae nguo nyeupe katika zile majalis ambazo yadhaniwa kwamba malaika wanahudhuria. Kuna riwaya fi maana alhadithi sahihun kwamba malaika katika majalis za kielimu kama hizi wanakuwa wanafunika mbawa zao. Kama hapa tupo, basi malaika wametufunika mbawa zao na wanatuombea rehema kwa Allah. Sasa wewe unakuja na nguo za rangi zako mbalimbali, ukuja rangi nyeupe, wala inakuwa inapendeza kabisa, inakuwa peaceful, peaceful. Kwa hiyo katika sehemu kama hizi za darsa ni kwamba mtu avae, ajitahidi avae huko mchana anahangaika na maguo ya rangi yake mbali, lakini ukija katika darsa mchagua nguo nyeupe, inapendeza kabisa. Katika darsa watu wote wamevaa nguo nyeupe. Hii ndiyo Bwana Mtume anataka kuizungumzia kwa kuhusu habari nyeupe. Vile vile kama majalis alqiraa wadhikri, na vile vile katika majalis vikao vya kusoma Qur'ani, na vile vile vikao vya dhikri, vyote hivi inahitajika kwamba watu wavae nguo nyeupe. Kisha katika kusherehesha Bwana Mtume aliposema fa innaha min khairi thiyabikum, hakika nguo nyeupe ni katika nguo zenu nzuri. Wanasema wanazuoni ya kwamba uzuri huu au ubora huu ni zaidi ya nguo nyingine. Mfano wa hadha bayanu lifadli albayadhi min athiyabi, yani hii inaonesha ubainifu kwamba nguo nyeupe ni bora, ni tukufu kuliko nguo rangi nyingine. Wakasema wayaliha al-akhdar thumma al-asfar. Wanazuoni wakasema basi mtu hata ya kijani au hata ya njano. Na Mtume SAW salam aliposema fa innaha athhar wa atyab, wanazuoni wamesherehesha wanasema innaha athhar ay andhaf, yani ni nadhifu mno, liannaha tahki ma yusibuha min alkhabath. Nguo nyeupe ina sifa moja, ni kwamba siku zote huwa tahki, yani inasimulia, haikai kimya pale papambo, pale ambapo imefikwa na uchafu. Nguo nyeupe inakuwa mara moja inatoa indicator, bwana, nguo hii ya kwako tayari ina uchafu sasa hivi. Na fatahtaju ila alghusl, patahitajia kwamba nguo hiyo ioshwe. Wala kadhalika ghairu. Lakini nguo nyingine, bwana we, ukivaa nguo ya kijani, ya buluu na nyinginezo, ikipatwa na uchafu inakuwa vigumu kuelewa. Na nafikiri hili ndilo watu wanalifukuzia hilo, kwamba unajua bwana, manake mimi nguo nyeupe bana, nguo nyeupe bana, nguo nyeupe sasa, lakini ile ambayo ni inaficha uchafu anaivaa. Kwa nini? Kwa sababu pengine yeye ana element za uchafu uchafu, sasa anahisi kwamba zinamstiri katika suala nini la uchafu wake. Kwa hiyo nguo nyeupe inakuwa mara nyingi ni andhaf, ni nadhifu zaidi kuliko nguo za rangi nyingine. Wa atyab, na nguo nyeupe ni nzuri mno, ai ahsan ahsan. Anasema wanazuoni katika kusherehesha hii, anasema ni kwamba kwa sababu ndani yake waliannaha tabqa ala hali allati khuliqat alaiha falaysa fiha taghyur, kwamba nguo nyeupe siku zote inabakia katika hali yake Ya kawaida, yani kila ukivaa, ukifua, ukipiga pasi, bado nguo nyeupe inabakia katika kushaini na hivi kama hivi, tofauti na nguo nyingine. Hii ni baadhi ya shuruhu za wanazuoni, lakini vile vile Ibn Uthaymeen rahimahullahu katika Riyadhus Salihin akawa ametoa maelezo katika hadithi kama hii. Ukifungua katika Riyadhus Salihin cha Imamu Nawawi akazitaja hadithi kama hizi tulizosoma. Kwa hiyo tuangalie Ibn Uthaymeen anasherehesha nini. Anasema Sheikh Uthaymeen katika sherhe yake ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hizi mbili, ana nabii sallallahu alaihi wasallam hatha ala lubsi athiyab albayd, ni kwamba bwana Mtume hatha, neno hatha ni msisitizo, hatha yani ameweka msisitizo. Kwa hiyo uvaaji wa nguo nyeupe umewekwa msisitizo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hukataliwi kuvaa nguo rangi nyingine, no problem, vaa, lakini bwana Mtume hatha ameweka mkazo juu ya Muislamu avae nguo nyeupe, na akatolea sababu akasema ya kwamba innaha min khairi thiyabikum, ni katika nguo zenu zilizokuwa bora, na katika riwaya nyingine kwamba innaha athhar, ni safi zaidi, na vile vile akasema kwamba ni nguo ambazo zilizokuwa ni andhaf, ni kwa maana kwamba zina hali ya unadhifu zaidi. Akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, wa sadaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sharhi ya Riyadhus Salihin, kama mtu atakuwa nayo mujallad wa 3 ukarasa nambari 619. Anasema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kweli, sadaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume amesema kweli. Kivipi? Anasema fa inna thawbal abyad khairu min ghairihi. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema kwa hakika nguo rangi nyeupe ni bora kuliko nyingine. Sasa hii ubora ndio tunautafuta huu, kwamba nguo nyeupe ni bora kuliko nguo nyingi rangi nyingine, min jihati al-idaa wan-nur, katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile al-idaa, yani kule tusema kung'aa kwake, na nur, yani ile hali ambayo inavong'ara. Kwa Kiswahili si tusemeje? Yani nguo nyeupe inakuwa katika hali ambayo yavutia, yani ile inang'aa nyeupe. Kwa hiyo sijui kama mtu anajisikiaje anapovaa nguo nyeupe na akavaa nguo rangi nyingine. Ukivaa nguo nyeupe kwa sababu unajisikia kwamba mimi nimevaa kitu ambacho kinang'aa, kitu ambacho kinaonesha unadhifu. Kwa Mtume ndio maana akaelekeza watu wavae nguo hizi. Na njia nyingine anasema Ibn Uthaymeen, wa min jihatin annahu idha tasakha, kwamba nguo nyeupe ina desturi moja, inapopatwa na uchafu wa aina yoyote, basi naam, adna tisakha dhahara fihi, ni kwamba ule uchafu unajitokeza wenyewe uchafu, na mtu anakimbilia sana, fabadara al-insanu ila ghusli, katika kuiosha anakimbilia huko. Kwa hiyo nguo nyeupe inamfanya mtu siku zote anakuwa katika standard ya usafi, nguo nyeupe. Ukimwona mtu kanzu rangi ya kijani wiki nzima, hatumwambii haramu, lakini bwana, wiki nzima kanzu rangi ya kijani, jana kavaa kijani, leo kavaa blue, juzi kavaa bwana, au ndo unakimbia kufua? Naam. Kwa Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema ya kwamba nguo nyeupe mara nyingi inakuwa inaonyesha kama imeingia uchafu, na kwa hiyo mvaaji anakimbilia kuisafisha. Ama thiyabu al-ukhra, ama thiyabu yani kwa maana nguo nyingine, farubbama tatarakamu fiha al-awsakh, huenda ikawa kuna unasema mlumbukizo, tataraka, Mfano kama hivi mmeweka vitabu hapa, kwa hivyo vinapandana vinapandana vinapandana. Kwa hiyo nguo ambayo ilikuwa si nyeupe mara nyingi tatarakamu al-awsakh, huwa uchafu huwa unapandana pandana mno, na kwa hiyo mtu anawezekana akavaa nguo hiyo, wal insanu la yash'uru biha wala yaghsilha, akawa hajui kama nguo yake imepatwa na uchafu na wala haoshi. Lakini nguo nyeupe mara nyingi inakuwa katika hali hiyo. Naam, akasema Sheikh Uthaymeen, wa hadha shamilu, na uvaaji wa nguo rangi nyeupe huu unakusanya, yani umeingia ndani yake libs, kuvaa nguo athiyabul bait, yani nguo nyeupe ni kama zifuatazo. Yani mtu asiye kafikiria tu kwamba labda uvaaji wa nguo nyeupe inakuwa ni kanzu tu, lakini akasema uvaaji nguo nyeupe alqamis, kanzu nyeupe, na izar, izar kwa maana nguo ya chini, wasarawil, na suruali. Tukitaja suruali, Uislamu unafahamu sarawil ni zile ambazo mara nyingi zinakuwa ni fadhadha, pana. Ama hizo wanazovaa watu hizi zinaitwa pantalon. Pantalon ni jeans zile kodrai, au mtu kenda kwa fundi nibanie hapa. Hizi Uislamu hazitambui nguo hizi. Sarawil ni nguo ambazo zinatambulikana na Uislamu, ni nguo zile labda kwa mfano kama mtu hajazifahamu, kuna hawa watu jamaatu tabligh hawa, wale ambao wanatoka Pakistan, wanatoka Afghanistan, masuruali yao yale ndio inaitwa sarawil, mapana kabisa kabisa. Kwa hiyo ukimwona mtu kavaa nguo suruali, yani ile yani jeans imembana, basi ujue kwamba na hiyo si suruali, hiyo inaitwa pantalon. Kwa hiyo mtu avae kanzu nyeupe, takusudia Sheikh Uthaymeen, avae vile vile hata kikoi cheupe, avae suruali nyeupe. Anasema kulluha yanbaghi an takuna min albayad, yani nguo zake zote anazovaa mtu basi ajitahidi ziwe katika hali ya rangi gani? Rangi nyeupe. Kwa nini? Fa innahu afdal, kwa sababu nguo rangi nyeupe ni bora zaidi, ni bora zaidi. Na walakin law annahu labisa min launin akhar fala ba'sa, lakini kama mtu atavaa nguo rangi nyingine isiyokuwa nyeupe hakuna ubaya, yani kwa maana hakuna dhambi ukivaa nguo isiyokuwa nyeupe. Lakini kinachozungumzwa hapa nguo nyeupe, fa innahu afdal, afdal ni nguo iliyokuwa ni bora zaidi kuliko nguo rangi nyingine. Kwa hiyo kama mtu atakuwa akusudia kuvaa nguo nyeupe, avae nguo nyeupe iwe ni nguo nyeupe, yani mwili wake wote ni weupe weupe. Huyu ndo Mtume, ndugu zangu Waislamu. Sasa watu wengine wanajifanya watu wana mastermind wao. Maana unajua hatusemi kwamba ni wajibu, lakini tunasema al-afdhalia. Lakini leo vijana wa Kiislamu mara nyingi wanaona kwamba maneno haya ya Mtume kama kwamba kwa hivyo mtu anatafuta ubisho, mavazi ya kibisho bisho, anamechisha kwamba bana, hii jeans langu hili nikipata t-shirt rangi ya cream, hapa nimetoboa. Vijana wanakuwa na mantiki hizo. Amkeni, acheni mambo haya. Naam. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii hizi mbili ambazo zina maana pana kabisa, kuna faida nyingine ambazo hakueleza hapa shekhe za nguo nyeupe. Mfano, wanasema wataalamu kwamba nguo nyeupe siku zote huwa ina reflect light, yani mwanga ukija basi unarudi huko uliko. Tofauti na nguo nyeusi, nguo nyeusi huwa ina absorb, inanyonya light au heat. Kwa hiyo ukivaa nguo nyeupe ukikaa juani saa 6 mchana huwezi kuhisi joto. Lakini ukivaa nguo nyingine nyingine isiyokuwa nyeupe, blue, kijani, nini nini, basi utakuwa unahisi hasa kwamba bwana jua kali leo.
Kumbe umevaa nguo ambayo inakaribisha heat. Kwa hiyo hii ni moja katika faida ya nguo nyeupe. Na wanasema vile vile kwamba nguo nyeupe natural nguo nyeupe inakuwa rangi nyeupe inamechisha. Kumechisha wanasema wapambaji hawa, inamechisha katika, wanatumia neno wanasema any skin tone. Any skin tone mumana, maana yake ni kwamba ukiwa wewe wa rangi yoyote nguo nyeupe inakupendeza. Ikiwa ni mweupe ukivaa nguo nyeupe inakupendeza. Ikiwa ni mweusi Mwafrika ukivaa nguo nyeupe inakupendeza. Ikiwa ni mtu wa chokoleti ni mtu ambaye rangi zako za samawia, half caste, mama Mwarabu baba Mswahili, basi ukivaa nguo nyeupe inakupendeza. Alimuhimu nguo nyeupe inakuwa ina match na any skin tone, tofauti na nguo rangi ya blue. Ukivaa nguo rangi ya blue na kama mweusi unachukiza, lakini hatukwambii tu, tunakustahi bwana, ndio nguo hata hajakupendeza. Lakini nguo nyeupe tike, bofine chair. Almuhimu, hizi ni baadhi ya faida nguo nyeupe. Na vile vile wanasema wanazuoni kwamba nguo nyeupe inatoa nadharia ya, wanasema ile hali ya simplicity. Yani unakuwa mtu tu wa kawaida ukivaa nguo nyeupe, mtu tu wa kawaida. Kawaida vipi? Huna makuu, tulisoma na katika darasa lililopita, huna kiburi, huna kujiona. Nguo nyeupe inamfanya mtu anakuwa yuko very simple in such, yani hana ile. Lakini ukivaa nguo rangi nyingine, basi bila shaka unakuwa na ile hali ambapo wanasema Swahili, mmeniona kanzu yangu huku baka jekundu huku jeusi, mmeniona. Unapita msikitini hivyo watu unaswali sunna, mmeniona kanzu yangu hii. Lakini nguo nyeupe inakuwa inakupa huna kiburi katika hali kama hiyo. Na faida ni nyingi, hatuwezi tukizimaliza. Tutarudi katika kitabu chetu cha Shamail. Naam. An Samurata bin Jundub radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, albisul bayad, vaeni nguo nyeupe, fa innaha athhar, ni nadhifu zaidi, wa atyab, na ni nzuri zaidi, wakafinu fiha mautakum, na wakafinieni maiti zenu, kwa maana sanda mara nyingi zinakuwa ni ya rangi nyeupe. Hadithi inafuatia moja kabla ya mwisho katika mlango huu. An Aisha, kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema kharaja, alitoka siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhata ghadati, dhata ghadati kwa maana asubuhi, yani wakati wa asubuhi. Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitoka bwana mtume sallallahu alaihi wasallam dhata ghadatin, ghadatin yakusudiwa ni asubuhi. Alitoka safari moja asubuhi, dhata ghadatin, yani asubuhi moja alitoka, wa alaihi, amevaa mirtu min sha'ri aswad. Mumana mirtu imefasiriwa katika kitabu changu pia nimeona wanasema ni kisaun yakunu min sufin au min sha'rin au kattanin au khaz. Ni nguo ambayo inakuwa ima imetengenezwa kwa material ya sufi au katani, yanakusudia ni cotton. Katani yakusudia, pakitajwa katani wanasema ni hizi nguo ambazo mara nyingi si wanazitaje kwa Kiswahili, zinakuwa kama zina material yake iliyotengezewa zina memeteka memeteka, au kama labda hujafahamu vizuri zaidi ni ukenda hapa traffic light ya Mnazi Mmoja, kwa wale wakazi wa Dar es Salaam, upande wa kushoto ukivuka tu kuna maduka yanauza nguo za kike ambazo zinakuwa ndio hizo zina material hizo. Kwa hiyo inaitwa katani, si wax, something like that. Kwa hiyo wanasema ni yani hii mirtu ni nguo ambayo imetengenezwa kwa sufi Au min sha'ri, au kwa manyoya, au kwa katani, au aina fulani ya hariri, lakini inakuwa ni kisaun tawilun wasi'un, ni nguo ambayo ni refu alafu ni wasi'un, yani ni pana pana. Kwa hiyo ametoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam dhata ghadatin, asubuhi moja, wa alaihi mirtun, amevaa hiyo nguo ambayo ilikuwa kama tulivyosema. Almuhim tusema mirtu ni kisaa, yani kisaa ni nguo kubwa ambayo ni pana, na nguo hiyo kwa mujibu wa riwaya min sha'rin aswad. Sha'ri hapa kusudiwa manyoya, kwamba imetengenezwa kwa manyoya meusi. Min sha'ri aswad, imetengenezwa kwa manyoya meusi. Kwa hivyo hii bila shaka inatupa dalili ya kwamba uvaaji wa nguo nyeusi ni jaiz. Uvaaji wa nguo nyeusi ni jaiz, labda endapo mtu atavaa nguo nyeusi akanasibisha na jambo fulani, mfano amefiwa mtu akatinga na nguo nyeusi, hapo inaingia haramu. Au mwezi wa Muharram au Hussein Karbala, ukavaa nguo nyeusi, hapo itakuwa umeingia katika haramu. Lakini mujarradi tu kwamba nguo unayo kanzu nyeusi, basi ina maana hakuna ubaya wowote. Naam, hadithi inayofuatia hapo mbele, hadithi hii ni sahihun, ni sahihu, akhrajahu Imam Muslim, katika Sahih Muslim. Hadithi ya mwisho katika mlango huu, ya mwisho kabisa, ni hadithi ya Urwa bin Mughira bin Shu'bah an abihi, an Urwa bin Mughira bin Shu'bah an abihi radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, labisa, alivaa jubba, alivaa jubba rumia. Jubba rumia kusudiwa ni asili yake linatoka Rome, ambao wanasema labda Italy. Labisa jubba, alivaa jubba, juba ambalo rumia la Kirumi, kama ilivyoshereheshwa wanasema warumia nisbatu ila Rum, Rum kanu yahtaluna ash-Sham, yani Warumi katika zama hizo walikuwa wakitawala Sham. Kwa hiyo alipewa, wanasema katika baadhi ya sherhe, alipewa zawadi, kwa hivyo akatinga nalo. Labisa jubba, alivaa jubba rumia, ambalo juba hilo asili yake ni kwamba linatoka katika Roma, na dhayiqatu alkummaini, juba hilo lilikuwa na mikono hii, hii inaitwa kam, ikiwa miwili ni alkummaini. Kwa hiyo mikono hii ya juba lake ilikuwa ni membamba, ndio maana pakasemwa dhayiqa, dhayiqa, kwa maana ilikuwa membamba, inatoa ile figa ya mkono. Hii ndio maana dhayiqatu, dhayiqata alkummaini, yani membamba mikono yake, membamba mikono yake. Labisa jubba, alivaa jubba rumia, juba ambalo linatoka katika ardhi ya Rome. Dhayiqa alkummaini, kwa maana mikono yake ni membamba. Hadithi hii ni sahihun, akhrajahu Imamu Bukhari,